This is NTV.
Kutoka Ukraine yuko hapa hapa Mandonga Mtu Kazi anapima uzani leo pamoja na Wanyonyi ambaye ni Mkenya. Tunasema kesho bout ziko KICC Savo Bovu.
Alizaliwa mwaka 1930 akafariki mwaka 1968 akiwa na umri wa miaka 38.
Mapema mapema, manake kesho hakuna nafasi ya kukata tiketi mlangoni. Kesho tunasema kesho main bouts ziko, kuna Ukwiri ambaye anapigana na Ali, tuko na Mandonga Mtu Kazi ambaye anapigana na Wanyonyi.
Aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 38 baada ya kufariki mwaka 1969 Tom Joseph Odhiambo Mboya, na inadaiwa kwamba aliuawa katika hii barabara ya Tom Mboya, na ndio mahali nilipo leo.
Kesho make sure umefika. Mimi Arocho, mimi kwa majina naitwa Ayub Sibele, mitambo pia namuita Arocho akuja anisaidie. Thank you so much. Asante sana, asante sana. Naam.
Joshua Makori Mwanaspoti, ndio mikiki mikiki imeisha ivamia na kuiteka anga rasmi siku hii ambayo itakuwa natembea katika ulimwengu wa ndondi.
Bam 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 bam.
Ndondi za kulipwa, ndondi za kulipwa hapa nyumbani tofauti na ndondi za amacha.
Basi asante sana kwa hisani kubwa ya Kenya Professional Boxing Commission.
Amacha ni wale si wa kulipwa, na mara nyingi wanaenda wanawakilisha Kenya katika mashindano mbalimbali, ima mashindano ya Jumuiya ya Madola, ima mashindano ya Olimpiki, ima mashindano ya bara Afrika na mashindano mengine hata kitaifa hapa nyumbani.
Burudani, burudani, burudani. Jamaa anasema sauti hiyo unaisikia ni sauti yako ambayo unaipenda ndani ya redio ya michezo, Radio Jambo.
Sasa hizi za kulipwa, yuko hapa nyumbani. Huyu ni bondia kutoka Tanzania, bondia ambaye kiukweli ameshafanya mambo mazito katika kule kuchocha na kujipigia debe 100%.
Mimi naitwa Arocho, sura mbaya roho safi. Naam.
Huyu ni Karim Mandonga, Mtu Kazi, yuko hapa Kenya. Alikuja Kenya juzi usiku, leo hii yuko hapa, anataka kupima uzani kabla ya kupambana na kukutana na mshindani wake wa karibu sana ambaye ni Mkenya Daniel Wanyonyi.
Haya, haya, haya. Tafadhali naomba event by the Secretary General wa Kenya Professional Boxing Commission Bwana Mulundwa, naomba mje hapa.
Daniel Wanyonyi atakuwa pia anafika hapa kupima uzani wake. Pigano lao litafanyika siku ya Jumamosi usiku ambayo ni kesho usiku katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa KICC. Kumbuka kwamba pigano lao ni la uzani wa supa wa kati, yani uzani wa supa wa kadri kabisa.
Bwana Mulundwa na Bwana Wanga, nataka tuanze. Ladies and gentlemen, official way ambayo tutaka kujua uzani na hali ya wachezaji kabla ya kesho kuanza shughuli.
Alafu ni pigano ambalo litakuwa linafungua pazia kwa pigano kubwa la siku ambalo ni la Rayton Boom Boom Okwiri ambaye atakuwa na shuko lingoni kukipiga dhidi ya Ali Ndaro ni kutoka Tanzania, vile vile yuko hapa Kenya na atakuwa pia anapima uzani wake hapa.
Naomba tafadhali Bwana Mulundwa, Bwana Wanga wakaribie hapa juu. The boxers tuwe tayari, all the boxers.
Pigano lao ni la uzani wa kati na litakuwa linafanyika kesho baadaye baada ya shindano ama pigano kubwa la Mandonga Karim Mtu Kazi ambaye yuko hapa Kenya.
Nafahamishwa kwamba Karim Mandonga tayari yuko hapa. Nafahamishwa kwamba Rayton Okwiri pia tayari amefika. All the boxers ambao wanacheza kesho tuwe tayari, na msisahau pia tuko na wageni ambao watatoka nje ya nchi.
Joshua Makori Mwanaspoti anakuwa anafanikisha mikiki mikiki kwa mara ya kwanza mwaka 2023 baada ya kuhitimisha shamra shamra na sherehe za hapa na pale upande wa Krismasi na mwaka mpya.
All the boxers will be with us. Alafu MC mwenzangu yule mwanadada yu wapi? Karibia jukwaa ili tuweze kuanza kazi. Kwa niaba ya Kenya Professional Boxing Commission nawakaribisha katika live weigh in.
Lakini awali nilisema kwa karibu sana na kocha ambaye amekuwa katika maeneo ya Bongo Tanzania.
Wachezaji wanatafutwa, wanaangaliwa hali ya afya vile vile uzani kabla ya mechi ya kesho pale katika uwanja wa KICC.
Huyo ni Francis Baraza ambaye amekuwa katika klabu ya Kagera Sugar, amekuwa katika Biashara United na ambaye alizungumzia kwa mapana kuhusu kandanda ya Kenya, utofauti wake sambamba na kandanda ya Bongo Tanzania.
Kuka yuko wapi tafadhali?
Mwanzo tusikie alisema nini Baraza mwenyewe kabla ya kumleta ndani Mandonga.
Nataka tuanze.
Swali zuri sana, maana ukiangalia Tanzania na Kenya kuna vitu vile tofauti. Jaribu kuangalia Tanzania, wamejaribu kuendeleza, naweza sema one of the best league in Africa Tanzania sasa so far. Ukiangalia wachezaji wote, ukiangalia Afrika nzima, ukijaribu kuangalia kila hizo nchi za Afrika unapata kila mchezaji yupo pale Tanzania. So inakuonesha nini? Tanzania kitu ya kwanza wanapenda wakarimu sana. In terms of kija uwanjani wanajua kuipublish, I mean wameinua sana soka yao especially kwa vyombo vya habari vimejaribu sana kuinua soka yao, na unapata Tanzania imeshoot sana, na unapata wachezaji wengi wa nje ya Afrika huko wanataka sana kuja kucheza pale Tanzania. So ni jambo zuri. Au ukijaribu kuangalia Tanzania, kwanza, kitu cha kwanza wamejaribu kuweka ligi yao kuwa bora kutokana na viwanja vyao, surface yao ya kuchezea, I mean, viwanja vyote vipo vizuri, na viwanja vikiwa kama vibovu vinafungiwa, wako serious, wanafungia hivyo viwanja then vinafanyiwa ukarabati, viwanja vinakuwa vizuri surface, maana yake ninasema ndio sehemu ya wachezaji kucheza. Alafu ukiangalia Tanzania miaka hiyo nimekuwa, utofauti wao unajaribu kuona sponsors wamejaribu ku chip in a lot of money, jaribu kama anashinda ligi unaona anakwenda nyumbani na kitita kikubwa mno. So timu zote zinabia, unapata tukiwa tutaweza kuimprove, Soka yetu itakuwa bora. Maanake hapo nyuma Tanzania walikuwa nyuma yetu, lakini sasa hizi Tanzania wako juu yetu kisoka. Unaona? Tanzania wamejaribu kama especially, hakuna mambo ya vurugu uwanjani, hakuna vurugu. Ukija uwanjani mtu anakuja na familia yake, watoto, mtu anakuja mama mjamzito anakuja uwanjani, watoto wadogo wanakuja, yani yao inakuwa ni maneno kwa mdomo, lakini sio vita. Lakini Kenya inakuwa siku hizi inakuwa hauwezi kwenda uwanjani na mtoto wako, hauwezi kwenda uwanjani na mke wako, unaona? So inakuwa vigumu sana. Tukiweza kuweza kutengeza hizo area, nafikiri bila shaka wachezaji watafurahia na tutapata mashabiki wengi kuja uwanjani, kurudi kama hapo awali. Tuache mambo ya vurugu, maanake soka letu limekuwa linaharibiwa na vurugu. Vurugu uwanjani zinafanya paka mashabiki wengi unapata Tanzania mostly wale wanakuja kusupport ni wanawake na watoto sana wengi. Unaona wanawake wakija uwanjani, unaona wamevaa jezi za mchezaji fulani, unaona inaleta ile sifa, unaona katika nchi. Alafu unapata vurugu uwanjani hakuna. Hakuna uwanjani vurugu kabisa. So unapata imeinua soka la Tanzania. Manake the moment apata uwanja unafurika, mashabiki wanakuja kwa wingi, inainua soka na klabu zinapata hela na wana sponsors wanakuja wana chip in sana na tunapata soka letu linanuka.
Ndio maana tu ukiangalia Yanga na Simba, hata Yanga peke yake mashabiki wake wanajazwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ukilinganisha na Kenya ambapo mechi ya Gor Mahia na Ingwe mashemeji hata iwezi kujaa uwanja wa Nyayo.
Ukiangalia wale wamejaribu kuweza wanaongelea sana soka. Unaona Tanzania so far saizi wanaongelea soka. Sehemu yote unapata watu wanaongelea mechi za FC, I mean mechi za Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga Simba. Nao Azam wamekuja, wamejaribu sana kuleta competition pia katika timu. Kuna Singida FC, Singida kulikuwa na Namungo, naona kulikuwa na timu gani tena, naweza sema kuna Mtibwa Sugar, kuna timu kama Kagera lilikuwa, kuna timu kama Coastal Union. So zimeleta ile competition inaonekana. Mimi nitarudi tu nyuma kusema tujaribu sisi especially sisi kama nchi tujaribu, I mean upande wa sports tujaribu kuinua, kuweza kuona kuwa whoever analeta vurugu kwa uwanja achukuliwe hatua, vitu kama vitajaribu sana kusaidia soka letu. Maana ukiangalia mimi familia yangu ikija uwanjani kutizama mpira, inaona inanipa nini? Inanipa ile confidence mimi sehemu nilipo. Mchezaji same thing, mchezaji akiwa sehemu anaona familia yake imekuja uwanjani, unaona, na wanatoka uwanjani wakiwa salama, inaongeza kitu katika timu. So hilo ndio jambo ambapo sisi tujaribu, maana iko unapata right now miaka miwili mitatu imekuwa Tanzania. Ukijaribu kuangalia hapo nyuma, Kenya ilikuwa hata wanawake mabinti hao wanaogopa kwenda uwanjani, watoto wadogo wanaogopa kwenda uwanjani, maanake vurugu saa zote.
Martin Achibi na nani mwingine huyo?
Sasa Baraza pia amezungumzia kwa mapana kumuhusu huyu Mandonga kwa sababu ameishi kule Tanzania kwa miaka 3 hivi.
Vincent Martin Achibi pamoja na Vincent Ouma. Mabibi na mabwana, kabla ya mechi lazima tukajua hali yao ya afya, na basi Vincent Ouma pamoja na Achibi.
Amenibia siri kwamba katika upande wa kupigia debe na upatu mambo yao nyumbani, wao ni nambari moja tuseme duniani. Sasa amemzungumzia Mandonga, tusikie alisema nini.
DJ mpatie sauti.
Hauwezi kubali kwenda kwa game ukiwa mnyonge ama unasema naenda kupoteza hii mechi. Hakuna mtu yote ukubali kwenda kupoteza. Hata ukiwa unamuona mwenzako yuko ni shujaa kuliko ama yuko mbabe kuzidi, lazima utajipiga kifua useme kuwa hakuna vile nitapoteza mchezo. Same thing na Mandonga. Mandonga mimi namuita kama comedian. Maana ukiangalia yeye Mandonga nafikiri ni mtu hiyo anavyoongea ufanya yeye huleta wale mashabiki uje sana kwa wingi. Maanake Mandonga kitu cha kwanza, hakuna siku Mandonga atasema kuwa anakwenda kupoteza. Anakuambia ngumi yake imetoka sijui Russia sijui Ukraine. Unaona, so anajaribu kuleta ule ukumbi uwe na watu wengi, na hiyo ndio kujaribu kuweka ile yani kuweka yani ile katika ring watu waje wengi katika kuweza kumsupport na kumuona huyu ni mtu gani huyu mwenye kuvitisho.
So Mandonga mi namuona kama ni comedian tu, but all in all, naona kama Mandonga hayuko serious na anavyokifanya, but ile kujaribu kuinua ile boxing pia jaribu kuinuka, maanake sasa hivi sofa ukijaribu kuangalia kila mtu Tanzania anakuambia Mandonga anataka kwenda kumwona Mandonga, anataka kwenda kumwona Mandonga. Hiyo inafanya nini? Inaleta ule ukumbi unajaa na watu. Naam.
Asante coach.
Nashukuru.
Mechi ya kwanza hiyo kesho, super welterweight.
Sasa wajua kama Mandonga Mtu Kazi ndo anakuwa anaandaliwa kuja kupima uzani, nataka nipiga piga soka soka kidogo alafu ndo nimuwai baadaye akiwa ndo anajitayarisha kuja.
Akedi wakipigana na Vincent Ouma. Sura mbaya roho safi. Asante sana.
Sasa huyu ni babake Divock Origi.
Lazima utamwangalia nini? Kulikoni?
Babake Divock Origi anaitwa Michael Okoth. Aliwahi kutesa akiwa mshambuliaji wa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars kwa miaka kadhaa hadi kustaafu kwake baada ya kipute cha kombe la mataifa ya bara Afrika kilichofanyika kule maeneo ya Tunisia mwaka 2004 wakiwa chini ya Ghost Mulee.
The first bout, ladies and gentlemen, kesho itakuwa ni hiyo mechi ya super welterweight. Haya. David karibia hapa.
Alafu sasa ikakuwa kwamba yeye amekuwa katika mashindano ya Twaha Mbarak.
David karibia hapa. Okay.
Twaha Mbarak amekuwa akitamani kuwa rais wa FKF, lakini aliwahi kuhudumu kama naibu rais akiwa chini ya Sam Nyamweya.
Sergeant Odito, please. Okay, mkimaliza tafadhali, ngoja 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 ngoja.
Sasa nikamuuliza Michael Okoth ametoka kule Ubelgiji anakoishi, kijana wake anachezea AC Milan ya Italia baada ya kuondoka Liverpool, na huyo huyo kijana wake akaiari kuchezea taifa la Ubelgiji badala ya Kenya kwa sababu ya mambo ambayo kikweli anaizunguka na kuizingira kandanda ya Kenya.
Ngoja. Mnaenda pale chini.
Nikasema naye na mwanzo nikamuuliza imekuwaje ametoka Ubelgiji akaja akakwenda maeneo ya Mombasa wakati Twaha amewaandaa wale wanasoka wastaafu na ameizungumzia kandanda pia Kenya kiundani. Tumsikie babake Divock Origi, Michael Okoth.
Ni initiative nzuri, na pia vile yeye pia anataka kuwania huyo president ya federation. Naona pia ni vizuri kama ni mtu anapenda mpira. Sasa tuko na haja hata tuje tumpatie hiyo morale, tumpatie nguvu kidogo, na pia tuku encourage vijana. Najua vijana jina mingi sana usikia tu mpira iko Nairobi peke yake, so ukikuja huku mashinani pia wanafurahia kuona kuwa hawa wachezaji wako huko nje pia wanaweza fika na wanaweza kuwa karibu nao, na pia kuwapatia morale pia, Mungu akiwajalia pia wafike pale sisi Mungu alitujalia tukafika, ama hata zaidi. So itabidi watu waangalie vile tunaweza safisha mpira ya Kenya, na hiyo ndio nia yetu pia, juu watu wanasema wachezaji wa mpira wa zamani wametoka, wanataka mpira. Sasa tunataka turudi polepole, na pia tusaidie katika uongozi wa mpira na hizo mambo zingine. Kuna mambo mingi, uongozi, coaching na vitu kama hizo.
Weight, Gabriel Ochieng.
Sasa Twaha Mbarak pia amekuwa na uungwaji mkono wa wenye viti wa kaunti upande wa soka 22, hizo ni kaunti 22, na anaunga mkono waziri wa michezo Ababu Namwamba ambaye amepambana kwa udi na uvumba kwa hali na mali kuhakikisha kwamba FIFA inaondoa marufuku ya Kenya ambayo yalikuwa yamewekwa mwaka jana na ikaiondoa mwaka jana.
Featherweight, the next weight ni featherweight. Featherweight, Gabriel Ochieng.
Tukiingia mwaka 2023 ni mambo mubashara kabisa, mambo mazuri kandanda ya Kenya.
Ladies, featherweight, 4 rounds.
Mara hii ligi kuu inafanyika chini ya utambulisho mkubwa wa shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF, sambamba na shirikisho la mpira miguu duniani FIFA.
Jane Kavulani wanamenyana na Praxidis Onyango. Jane Kavulani wanamenyana na Praxidis Onyango.
Alafu pia huyo huyo waziri wa michezo Ababu Namwamba jana amemtembelea yule mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali Nancy, akawa amesema naye mawili matatu na amemtaka sana kukagua mahesabu ya shughuli ambayo imefanyika na miradi yote imefanyika katika sekta ya michezo, ikiwa ni ukarabati wa viwanja, ikiwa ni ujengaji wa viwanja.
Santa, Santa, Santa. Jane Kavulani taking on Praxidis Onyango. Okay. Ladies and gentlemen.
Tumsikie Ababu Namwamba alisema nini jamani.
Haya. The ladies category.
We are making this request, and it will extend to stadia that have been built in the recent past, programs and events that have been done by various federations, funded by government, funded by the sports fund, funded by other partners. We make this request, Madam Auditor General, knowing the pressure of time that your office has, because you have so much other responsibilities to do, but we hope that it can fit in your schedule and that within that schedule, we can find some answers. And so we will sit back and wait for your kind response.
All right.
Yes. Mm.
Okay.
Yes. Okay.
Yes.
Mm.
Thank you very much, CS, Honorable Ababu, and also for heeding the call that I made to the CSs that the Office of the Auditor General is here to assist you as you implement the mandate and service delivery to the people of Kenya.
Mm. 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 Mm.
We are here to provide assurance on prudent And effective use of public resources, and more so on value for money and the issues surrounding performance. I will look at your request. I'll have a technical team just unpack what you have requested for us to do, and we shall get back to you on which work has already been done and the results that are already out there, and what needs to be looked at a little bit more in depth.
Very good.
Featherweight, Gabriel Ochieng yuko hapa.
Sasa kiukweli na kikubwa ambacho kimenileta hapa Mikiki Mikiki, ikiwa kwamba ni Mandonga Mtu Kazi ametoka maeneo ya Bongo Tanzania.
Karibia hapa Gabriel. Mambo mazito.
Nataka haraka upesi niseme na meneja wake ambaye ameandamana naye, angalau anibie siri mawili matatu inakuwa kuwaje, manake huwa anapenda kujipigia debe 100% kabla hata kuingia ulingoni.
Okay.
Mwanzo naomba uniambie jina lako, unaitwa nani na safari imekuwaje kuja Kenya kabla pigano?
Mimi naitwa Chifu Ndambile, mimi ni meneja wa Karim Mandonga na ni promoter Tanzania. Kwa kweli safari ilikuwa nzuri sana. Tulivyoanza Dar es Salaam, pata matatizo kidogo ya passport.
Haya.
Mandonga alikuwa hana passport kwa sababu hii ndio safari yake ya kwanza kutoka nje ya nchi. Nashukuru passport tulipata Jumanne, Jumatano tukapanda ndege saa 2 usiku, saa 3 usiku tukafika hapa, tukapokelewa vizuri sana airport pale na uongozi wa chama cha ngumi za kulipwa za Kenya.
Middleweight, mabibi na mabwana. Champion wetu wa Kenya, Rayton Okwiri.
Tulipokelewa na waandishi wa habari vizuri sana. Pia nachukua nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari wa Kenya, wametupokea vizuri sana.
Rayton Okwiri kutoka Kenya. Where is Rayton Okwiri?
Tumefanya interview nyingi sana.
Ambao watakuwa wanakabiliana na Shaban Ali Ndaro.
Kwa kweli tunaweza kuzisapoti ngumi za Kenya na michezo watu wa Kenya.
Meneja Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa aina gani?
Rayton Okwiri, the Kenyan boxer Rayton Okwiri amecheza mechi 9, ameshinda mara 7 kwenye technical knockout
Mandonga Mtu Kazi nje ya ulingo, nje ya pambano sio mwongeaji. Yeye anaongea na anapigana. Kwa hiyo ana vitu viwili tu. Anaongea anapolinadi pambano lake na anapigana anapokuwa ulingoni.
na amepiga sare moja.
Baada ya hapo sio mwongeaji.
Si mwingine bali
Na ukiangalia ngumi ya Tanzania na ngumi ya Kenya upande wa professional kabisa, unaweza ukailinganishaje?
wa Kenya Rayton Okwiri. Anafikishwa kwenye jukwaa pale. Rayton Okwiri, ladies and gentlemen, bingwa wa Kenya huyu,
Naweza kusema sasa hivi Tanzania tuko juu. Ila mwanzo Kenya mlikuwa juu.
Kenyan champion Rayton Okwiri.
Sisi tumefanya mapinduzi, tumekuwa na mabondia wawili ambao wamekuwa na mashabiki wengi.
Haya, tuangalie uzani wake. Ngoja kwanza nipe nafasi niweze kuona.
Kuna Hassan Mwakinyo na Mandonga. Kwa hiyo ngumi zetu sasa hivi zimekuja juu sana na tunao mabondia wengi sana wana viwango vizuri.
Rayton Okwiri, Kenyan champion. Haya, ngoja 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 kwanza, ngoja kwanza.
Nataka nitakuja kusema naye baadaye tu, usiende mbali kama tunamngoja ngoja Mandonga.
Jamani, tafadhali tumemsindikiza. Shuka chini tafadhali.
Lakini hapa pia namuona bingwa wa jumuiya ama muungano wa ndondi ikiwa ni barani Afrika, kwa wakati mmoja aliwahi kushikilia taji hilo, ambaye ni Rayton Boom Boom Okwiri mwenyewe amekuja kupima uzani wake hapa, na kesho ana kazi ya ziada, atakuwa anakipiga dhidi ya Ali Ndaro wa Tanzania, uzani ukiwa ni wakati ni moja kati ya mabondia ambao wamekuwa katika ulingo kwa miaka mingi.
Naomba. Tuko wengi hapa, naomba kindly. Ngoja kabla ya wewe we all go down. Naomba tafadhali, ngoja ngoja ngoja. Naomba tafadhali kando na Okwiri na mwenzake mmoja, wengine tushuke, sababu kabla ya hapo watu Sawa. Tanzania awe hapa
Amewakilisha Kenya katika mashindano mbalimbali yakiwemo mashindano ya Olimpiki, na sasa ndo amekuja tu apimwe pimwe sasa, lakini anaanza ni Ndaro mwenyewe.
tafadhali, naomba wengine tushuke, naomba wengine tuwe chini. Haya, kutoka Tanzania, Shaban Ali Ndaro. Shaban Ali Ndaro
Ngoja apimwe tuone anatoka ngapi.
ana uzani wa kilo gram 73.3, 73.3 kilograms, 4.4, sorry.
Kilo zake ni 73, 73.4 amepimwa kilo zake hapo, alafu angalau pia anarudia tena, alafu nataka niseme naye angalau mawili matatu kabla kumpata Rayton Boom Boom Okwiri ambaye pia yuko hapa kufanya mambo yake.
Ali Ndaro kutoka Tanzania. Haya, hebu tena kocha anasema tuanze tena. Jali anaangalia 73.2 kilograms, Shaban Ali Ndaro. Alafu Kenya, Rayton Okwiri, Rayton Okwiri kutoka Kenya.
Ndaro, tafadhali kwa dakika moja naomba useme nami hapa, tuko live ndani ya NTV, angalau aniambie mawili matatu, lakini kabla ya kusema naye anapimwa Rayton Boom Boom Okwiri,
Rayton Okwiri ameshinda mechi 5 za kulipwa, 9, 72.7, 7, 9 professional matches.
tayari yuko na mshindani wake hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sambamba.
Ameweza kushinda mara 7 kupitia technical knockout, amepiga sare moja.
Wanaangaliana kwa uzuri kabisa, kwa ushujaa, kwamba hii ni kabla ya pigano la kesho.
Rayton Okwiri kutoka Kenya. Jamani, tupatiane makofi Rayton Okwiri, vijana wetu kutoka hapa Kenya.
Na tafadhali naomba kocha wangu Julius waambie kuja upande huu angalau niseme nao mawili matatu, wasiende wote wawili sambamba na Rayton Boom Boom Okwiri.
Kesho watakuwa wanakabiliana na Shaban Ali Ndaro kutoka Tanzania.
Na mwanzo nianze na Ndaro.
Mabibi na mabwana, tunakaribia karibia.
Ndaro, naomba niseme na wewe mawili matatu, angalau niambie matayarisho yako yamekuwaje.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, Rayton Okwiri from Kenya taking on Shaban
Ndaro, mwanzo umekuja Kenya, umejiandaje kabla ya kesho?
Kwa jina naitwa Shabani Ali Ndaro, nimejiandaa vizuri chini ya usimamizi wangu wa Mark Nyitika na watu wote walionisapoti.
Ali Ndaro. Kwa sasa basi wanakaa chini pale pamoja na wakuu.
Na mimi nimekuja kufanya vizuri kwenye nchi yangu ya Kenya, japokuwa sio nchi yangu niliyozaliwa, lakini ni nchi ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi kipindi ya nyuma.
Aha. Buda, niletee ile zile za contract hapo.
Na ikisha Wakenya, naombeni mje kunisapoti kwa wingi siku ya kesho kwenye ukumbi wa KICC, Nairobi, naamini nitafanya vizuri.
Thank you. Okay.
Ndaro, hili ni pigano lako la kwanza kabisa mwaka 2023, labda mpango ukoje, mpango wako mzima mwaka huu?
Mpango wangu wa huu mwaka ulikuwa ni unaenda vizuri, na mwaka uliomaliza nimemaliza vizuri, naamini na huu mwaka na utaanza vizuri kuhakikisha kesho napata ushindi.
Na ukiangalia Ndaro, huyu mshindani wako Rayton Boom Boom ni moja kati pia mabondia kubwa hapa Kenya, labda kesho unatarajia nini kutoka kwake?
Ni bondia bora kwa hapa Kenya, na mimi ni bondia bora kutokea nchi yangu, naamini kesho kuna vitu vitaonekana.
Kila laheri Ndaro.
Asante sana.
Huyo ni Ndaro, atakuwa anakipiga dhidi ya Rayton Boom Boom Okwiri ambaye tayari nimesha kumuona ameshavaa. Nataka niseme naye mawili matatu kwa heshima kubwa. Boom Boom, mwanzo katu uko sawa kabisa, usiwe na pressure, uko ndani live ya Mikiki Mikiki.
Gabriel Ochieng,
Mwanzo matayarisho yako yamekuwaje?
MC mwenzangu Delight,
Matayarisho yangu imekuwa poa, nimejiandaa, nimekuwa na training camp almost 3 months, so ile naweza sema mimi niko tayari kuwapatia Wakenya kesho mchezo unaostahili, mchezo wa kufurahisha.
MC mwenzangu Delight. Ladies and gentlemen, tunangoja the boxers from Mauritius.
Na mimi naweza waambia Wakenya wakuje kwa wingi, wakuje wanishangilie, manake mpinzani wangu hata toboa.
Tuko na zaidi ya wanamasumbwi 5 kutoka Mauritius ambao tunawangojea kabla tuweze kufanya weigh-in.
Mimi najua niko na imani, nimemstudy na hata toboa, hataenda raundi zote 10.
Pigano lako la kwanza mwaka 2023, mpango mzima wa Boom Boom ukoje?
Nipatie microphone nyingine, my co MC ameingia tuweze kufanya kazi pamoja.
Mapigano mengine yanakuja?
What?
Commention.
Mapigano mengine yanayokuja mbali na hili?
Ya, kuna mapigano inayokuja, kuna mapigano ambayo naandaliwa Mauritius na mengine ambayo itakuwa hapa Kenya pia.
Boom Boom, safari yako imekuwaje? Maanake pia umekuwa katika hali ya juu, kiwango cha hali ya juu, umewakilisha Kenya katika mashindano kadhaa. Yepi makubwa ambayo unayakumbuka?
Haya mabibi na mabwana, kabla tunakaribia the other fight, kumbuka kwamba Karim Mandonga kutoka Tanzania yuko hapa na mwenzetu Wanyonyi pia tayari amefika hapa.
Ya, nimekuwa katika Olympics, nimekuwa katika Commonwealth, nimekuwa katika All African Games, nimekuwa African champion katika amateur, both amateur and professional. So experience niko nayo na nasema mimi niko ready.
Lakini kabla hapo,
Niko ready kupeleka Tanzania kwao, na kesho nakuja na ambulance.
Gabriel Ochieng, tafadhali karibia hapa.
Mandonga, wani wa Tanzania wote tuweka kwa ambulance warudi kwao kama wamepumzika kabisa.
Boom Boom, ukiangalia umekuwa katika amateur, umepanda ukaingia professional.
Gabriel Ochieng, karibia hapa. Asante sana. Tupatieni makofi wa Tanzania.
Gani tofauti iliyoko pale?
What?
Tupatieni makofi jamani, majirani zetu na ndugu zetu kutoka Tanzania
Tofauti gani unaiona katika amateur na professional?
Tofauti ya boxing ambayo ni kwamba professional ni mambo na kulipwa, amateur ni kuchezea country, as in kuchezea amateur, unaona?
ambao kesho tutakuwa nao kwenye ulingo. At this particular moment, ladies and gentlemen, tunangoja wana boxer, alafu kuna ule boxer mwingine ambaye anacheza na wewe.
Hii ya kulipwa inalipa kweli Boom Boom?
Gabriel Ochieng, tafadhali yuko wapi Gabriel?
Unajua inategemea na pia na professional boxing inategemea na mchezaji venye iko ameachieve nini kwa life.
Unajua kabla weigh in, kabla ya kupata certificate itakuwa vigumu wewe kucheza kesho.
Kwa mfano mimi niko
Na vile vile ningependa kutambua uwepo wa rais wa Kenya Professional Boxing Commission, Mheshimiwa Wagume Ngweno, karibu sana.
na historia mzuri sana ya amateur na pia kwa APB. So huwezi linganisha ile pasi ndalipwa na ule mtu akuenda hizo vitu hizo michezo nimeenda.
Baadhi tu ya wageni ambao tuko nao hapa.
Okwiri Boom Boom, tukuone wapi miaka ijayo?
Naomba tafadhali, while we are waiting for the Mauritius boxers ambao wanafahamishwa hapa wanakaribia,
Labda ukija siku moja ustaafu unakwenda kuwa kochi, unafungua akademia, tukuone wapi?
In the next 4 years, within the 4 years hapa mimi naangalia kushinda katika mkanda wa WBC, WBF, IBF, WBO, manake hizo ndio belt ndio sijawahi shinda peke yake, lakini michezo zote mimi nishacheza za Olympics, All African Games, African Championship, Commonwealth Games, michezo zote duniani nishazicheza.
tunazidi kungoja tukio hilo. Alafu yes, we also mentioning, tunashukuru sana wadhamini wetu, our partners ambao wametusaidia kuwa hapa. My co-presenter atanisaidia na hapo kuweza kuwataja na kuwashukuru the partners ambao wamefanikisha siku ya leo.
Bado tu kucheza hiyo World Championship nishinde belt moja, alafu I can call it a day.
Na wengi wanakuangalia sana wanaoibuka katika hii ndondi, labda ushauri wako ni upi kwao?
Ile kitu naweza wapatia, naweza ambia my upcoming ni discipline, hard work and dedication, nothing else.
Kila la heri Boom Boom.
Asante sana.
Huyu amekuwa ni Rayton Okwiri Boom Boom ambaye ameshapima uzani wake, ametema madini yake mawili matatu angani kwa heshima kubwa ya kuhakikisha kwamba Mikiki Mikiki na tamba angani live ndani ya NTV, ikiwa ni Mikiki Mikiki ya kwanza kabisa mwaka 2023, mwaka huu ambao kiukweli pia una shughuli nyingi. Dimba la CHAN linafanyika katika maeneo ya kule Algiers, Algeria, na timu ya taifa ya Morocco imejiondoa katika mashindano yale.
Asante sana my co-presenter.
Kwa mujibu wa taarifa iliyoko ni kwamba uhusiano wao sio mzuri na taifa la Algeria.
Tunazidi kuwataja wadhamini wetu ambao wanafanikisha siku ya leo. Usisahau kwamba tuko na wadhamini kadha wa kadha ambao tutakuwa tunawataja kila kunaposonga na kuwashukuru kwa kazi nzuri ambao wamefanya.
Wamehiari kukiacha kile kipute timu ya taifa ya Morocco ambao wametesa sana katika kipute cha kombe la dunia. Walifika katika hatua ya nusu fainali ingawaje kuondolewa na walimaliza nafasi ya 4 kushindwa 2-1 na timu ya taifa ya Croatia yake Luka Modric.
Okay. Tuwe watulivu, tuwe watulivu. Asante sana Ma Hotel ambao wameweza kuhost wageni wetu.
Yule ni mchezaji wa Real Madrid ya Uhispania na taifa la Croatia.
At this particular moment, DJ utanipatia kitu kidogo tu.
Mikiki Mikiki na kwenda mapumziko. Joshua Makori na rejea mdoso kwa mrefu.
Kuna ngoma ambayo utakuwa tayari na ngoma ya Mandonga kuwa nayo tayari, alafu na pia.
Kwa hiyo wewe zidi kuganda mahali ulipo.
Changes above and below.
Tropical rainforest is feeling the impact of the change in the weather patterns.
Medicinal plants living on borrowed time. After the huffs and puffs, we tell you about the tiny but toxic cigarette butts. Also, Africa's tree of life. We explore the baobab's health benefits.
Recharge and get upgraded to make memories with your loved ones this new year. Anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life.
It's the headquarters of good vibes.
So I should just kneel and begin to call on Jesus because I'm a bishop.
So hata wewe hapa unajitambua.
Nitamuweka chini.
You know, Dr. Kingori, You sound like a street fighter.
Yes.
Where did you grow up? Unataka noma.
Kingori, let me tell you something. Mimi mtu angenipata saa hiyo nikiwa first year, angeangukia bibi mzuri.
You know, they always say smart women, where to catch them is with love.
Kingori, I love how your suit looks. I love you in a suit. I love you in a t-shirt.
As in any example, ama you actually mean that?
Unataka kunioa?
Maifungua akili ya msee ama kichwa ya msee ukapata vile watu husema huyu jamaa hana akili.
Tunaweza toa nyama kwa huko nyuma tuweke kwa matiti.
Kifua. Si mtu atakuwa na roho chafu sana. Na ukidive inahesabiwa.
Si ndio ukiwin, udive win, si umewin.
Hiyo ndio tizi unafaa upige. Napiganga tu tizi ya 90 meters ya kwanza, alafu nikifika 90 na fly.
10 meters
Every Friday on NTV 7:30 p.m.
Oh, you're here. I'm going to coat it. You're going to take your oxtail and then you're going to brown it.
Kama ndo mwanzo tu umeingia maskani ukasema unapitwa pitwa sana na mikiki mikiki ya kwanza kabisa mwaka 2023 leo hii ikiwa imeivamia awali saa 6 dhuhuri imesha kuiteka anga kabisa, na kwa sasa namsubiria sana, maanake wakati wote kutoka sasa huyu Mandonga Karimu Mtu Kazi anakuja hapa wakati wote kupima uzani wake, angalau pia nipate nafasi na mwanya na mpenyo wa kusema naye moja kwa moja mbashara ndani ya Mikiki Mikiki. Kumbuka kwamba hali ya ndondi hapa nyumbani inazidi kuimarika kadri muda unasonga, na kwa sasa iko chini ya Ruben Ndolo ambaye ndiye rais wa shirikisho la ndondi hapa nyumbani upande wa professional kabisa, wakati Jamal anakuwa ndo rais katika lile shirikisho la KBF ikiwa ni ndondi upande wa amateur. Na ukiwa na amateur tofauti kubwa ameieleza kwa uzuri na kwa upana sana Rayton Bumbum Okwiri kwamba ukiwa katika amateur jukumu kubwa ni kuwakilisha Kenya katika mashindano mbalimbali, yawe mashindano ya Olimpiki, yawe mashindano ya Jumuiya ya Madola, yawe mashindano ya Afrika, yawe mashindano ya kitaifa hapa nyumbani. Lakini ukisha kuingia kutoka amateur ukawa umekwenda kabisa katika ile professional, ni ndondi za kulipwa, unakuwa unapigania mishipi mbalimbali mbali na tuzo mbalimbali mbali kote duniani, kitu ambacho anakifanya kwa sasa Rayton Bumbum Okwiri. Alafu kumbuka kwamba atakuwa nakipiga na Daniel Wanyonyi, huyu mtu kazi mwenyewe ambaye nimesha kumuona, nimemtia kwenye mboni zangu. Nitakuwa pia na mshawishi aje aseme nami, lakini wakati huo huo nataka niseme na Ruben Ndolo ambaye nimesha kumuona pembeni, lakini wakati huo Daniel Wanyonyi anakuja kuingia wakati wote kutoka sasa. Bendera ya taifa la Kenya inapepea pale, ikiwa kwamba sasa anakuja kupima uzani, alafu mtu kazi naye apima uzani wake rasmi. Naomba urudi kiasi hiki Ruben Ndolo, wewe rais wa shirikisho la professional ndondi hapa nyumbani, mwanzo unasemaje? Maanake ni pigano kubwa ambalo linakuja lake Okwiri sambamba na ili kubwa kabisa ambalo ndio limeleta umati mkubwa la Mandonga.
www.soccerticket.com.
Unasemaje?
Wewe basi ndio utakuwa unainunua tiketi shilingi 500, shilingi 2,000, shilingi 3,000.
Kwanza mimi ningewashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kuwapatia wananchi ile wanatakikana.
Na ukichelewa kesho tiketi shilingi 2,000, shilingi 3,000, shilingi 5,000.
Pigano la kesho itakuwa ni mwaka mpya na mambo mapya, na mimi najua, mimi ninamshabikia kijana wangu ambaye nilimtrain Wanyonyi.
Sasa wewe fanya halahala ili uweze kupata tiketi yako. Haya, nazidi kuwakumbusha
Najua Mandonga kweli amesema na amekuja, lakini tunaelewa kwamba sisi tumejitayarisha, tuko tayari na haturudi nyuma.
regular, watu wa regular shilingi 500, sisi watu wa regular shilingi 500, watu wa VIP shilingi 2,000, watu wa
Hali ya ndondi unaionaje?
Hali ya ndondi tunaitengeneza sasa.
VVIP shilingi 3,000.
Unajua, kwanza ilikuwa na mambo mengi wakati wa COVID, lakini sasa tunarudisha watu wajue ndondi iko vile ilikuwa zamani wakati wetu.
Tupatane, mimi nitakuwa pale regular kufanya mambo yako. Haya, nazidi kuwakumbusha Mandonga Mtu Kazi pamoja na Daniel Changoli Wanyonyi, kweni tayari.
Kwa hiyo tunataka mashabiki wengi wajitokeze siku hiyo waweze kuona ni nini wananchi watafurahi, kwa sababu hakuna kitu ya maana kama sports katika dunia.
Madam, mentions kidogo za our sponsors. Madam, mentions za our sponsors.
Sports inaunganisha kila mtu, na kwa hiyo tunaomba wakuja wamshangilie kijana wetu Wanyonyi, na yeye anajua kesho ataonesha maajabu, kwa sababu amekuwa African champion.
Sauti hiyo. Haya.
Kwa hiyo mimi sioni kama Mandonga anaweza kututisha sisi
Na huu mwaka unakaaje kindondi kiprofessional?
Asante sana mwanadada. Asante sana, asante sana.
kiprofessional nani katika
Kalenda inakaaje? Kuna mapigano mengi yanayokuja.
Asante sana, asante sana. Haya.
kuanzia Februari utaona vile tutakuwa.
Nafahamisha kwamba boxers kutoka Mauritius wameingia.
Februari tutakuwa tunaenda reunion huko kwa visiwa. Unaona tumekuja na watu wengi, tuna wameingia sasa kutoka Mauritius na reunion.
Okay.
Tunakwenda huko na tukitoka hapo tutarudi hapa hiyo March tuna pigano lingine kubwa.
The boxers from Mauritius, kindly have your seat. Jamani, tuachieni viti wageni wetu kutoka Mauritius. Naomba tafadhali pale mbele.
Februari vile vile kuna msichana wetu anakwenda kucheza world title huko Belgium, unafahamu, anaitwa Sarah.
Our friends, our brothers from Mauritius, the boxers, have your seats pale mbele.
Amechaguliwa kwenda kucheza world title huko Belgium tarehe 4 next month.
Promoter, wapatie seats wakae. Haya, at this particular moment, kindly request, naomba mashabiki na uongozi wa timu ya Karim Mandonga, in the next 1 minute ningependa muingie.
Kwa hiyo sisi kalenda yetu itakuwa iko very very good katika hii mwaka. Tumesema tunaanza mambo mapya na mwaka mpya. Kwa hiyo tunaomba tu Mungu aweze kutubariki na tuweze kuendelea, na nyinyi tunaomba Mungu awabariki muweze kusaidia watoto wetu kwa hii mambo yote ya sports na boxing.
Wanyonyi yuko tayari, Mandonga yuko tayari. Haya, naomba tafadhali Mauritius, the boxers, kindly have your seats.
Asante sana Ndolo, endelea kupiga shughuli.
Asante sana.
Tutafanya na Karim Mandonga
Huyu amekuwa ni Ndolo Karimu Mtukazi, pia ndo na mgoja ngoja hapa angalau afike niseme naye mawili matatu.
shughuli ya hawa.
Karim Mandonga jamani, manake wakati pia unakwisha, wakati ukikwisha itakuwa balaa kabisa kumpata na itakuwa ni dhambi ambayo haitosamehewa, kwa sababu pia nimeahidi wananchi kwamba nakuwa naye Karim Mandonga ndani ya Mikiki Mikiki.
Ladies and gentlemen, bibi na mabwana, ni wakati wa kumwita Mkenya Daniel Changoli Wanyonyi.
Na wakati huo huo nataka mwanzo niseme na Wanyonyi ambaye pia ndio mwanzo tu anajiandaa kuingia hapa kwenye jukwaa kuu kwa heshima kubwa ya kupimwa uzani kwa ajili ya kufanikisha pigano lake la siku ya kesho.
Wanyonyi amecheza mechi 43, ameshinda mara 27, TKO mara 14, amepiga sare 2. Wanyonyi, tafadhali tumpatie nafasi boxer kutoka Kenya. Kenyan boxer, ladies and gentlemen, Daniel Changoli
Kisha tuone mambo yatakwenda kwendaje jamani.
boxer, has played 43 professional bouts. He's won 27 times. He's lost 14 times through KO, and he's picked 2 draws. Mabibi na mabwana, tumkaribishe Mkenya mwenzetu Daniel Changoli Wanyonyi.
Wacha huyo akuje. Wakati wowote atakuwa anaingia kwenye jukwaa kuu Wanyonyi ambaye atakuwa anakipiga dhidi ya Karim Mtukazi anapanda kwenye jukwaa kuu angalau kupimwa uzani. Ameandamana na mashabiki ambao wamefika hapa kwa kiasi kikubwa wakimpigia debe kijana wao wa nyumbani.
Bibi na mabwana, Wanyonyi,
Ndio mwenyewe Wanyonyi yuko hapa. Akishapimwa tu uzani, na mimi napata nafasi na mpenyo wa kusema naye moja kwa moja. Kijana wa nyumbani anapania kumrambisha sakafu kesho.
mabibi na mabwana, Daniel Changoli
Mtu kazi kesho na kazi ya ziada baada ya kufanya
kuwa tayari. Haya, nipe ngoma kidogo tena, nipe hiyo ngoma.
ile debedebe kujipigia katika mitandao ya kijamii. Akiwa hapa Nairobi ametema tema madini yake na cheche za kutisha kabisa, jambo ambalo kiukweli linamfanya Wanyonyi awe kwenye mtihani mkubwa wa kutafakari mambo yake kwamba yatakwenda kwendaje. Naomba kwa heshima niseme naye kabla apimwe. Wanyonyi, mwanzo umejiandaje kwenda katika pigano lako la kesho?
Niko tayari, mazoezi nimefanya ya kutosha, na ngoja tu safari ya kesho kuanza.
Na Mtu Kazi anatoa maneno ya kutisha. Huyu Karim anakutisha,
Antishi, hiyo ni maneno yake kawaida, mi namzoea kwa maneno yake, si mara ya kwanza kusikia akiongea.
lakini unatarajia pigano la aina gani kutoka kwake?
Atarajie game ngumu, mi nimezoea kucheza game ngumu ngumu. Atarajie game ngumu na ajue anacheza na boxer mzuri, na
Na Daniel Wanyonyi, samahani kwa hili maanake wananikanganya hapa na niko live ndani ya Mikiki Mikiki. Mwanzo mwaka wako ukoje baada ya ile pigano? Kalenda yako inakaaje?
kalenda iko sawa, vile mmesikia, vile mmeambiwa, kalenda yangu iko sawa ukilinganisha na yake. Mi niko juu, yako chini.
Na ulianzaanzaje ngumi Wanyonyi Daniel? Ulianzaanzaje? Ulijuaje una kipaji?
Kipaji yenyewe ilikuja automatic. Kipaji si ya leo, nilianza ngumi zamani.
Asante sana. Haya, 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 mabibi na mabwana, kwa niaba ya Kenya
Kipaji ilikuja tu automatic. Kitu ikiwa kwa damu, unazaliwa ikiwa tu kwa damu.
Na umepigana mapigano mangapi labda ambayo umeandika ushindi?
Professional Boxing Commission, tunapata interview, tutulie kidogo tu, muda usiokuwa mrefu, alafu tutapata interview.
Nimecheza 49, nimepoteza 5, 44 nimechukua
Asante sana.
Kwa hiyo mwaka 2023 unaongeza idadi.
kama kawa.
Kila laheri.
Asante.
Namruhusu Daniel Wanyonyi kwenda kapimwe pimwe kilo, alafu sasa anakuja Mtu Kazi mwenyewe baada ya Wanyonyi kuondoka, manake huyu ndo mshindani wake mkuu ambaye anamsubiri asilimia kubwa sana hapo kesho katika pigano ambalo litakuwa ni la uzani wa super wa wastani.
Haya basi, mabibi na mabwana, tupatie nafasi Wanyonyi aweze kuingia kwenye stage ili tuweze Tanzania kuja. At this particular moment, ladies and gentlemen, jamani, tuko wengi sana hapa juu, mabibi na mabwana,
Ndio hali tuone itakwenda kwendaje katika ukumbi wa KICC majira ya magharibi magharibi, majira ya jioni jioni, majira ya mafungi ya ng'ombe, ndio watu watakuwa wanaanza kuingia ingia katika maeneo ya ukumbi wa kimataifa mikutano wa KICC kwa heshima kubwa ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sambamba 100%.
mabibi na mabwana, kwa sasa ningependa nimkaribishe Karim Said Mandonga. Haya, tumkaribishe Karim Said Mandonga.
Karim Mandonga atakuwa anakuja wakati wowote kwenye jukwaa kuu, alafu pia atapata mwanya wa kusema naye moja kwa moja. Kwa hiyo mwana Mikiki Mikiki, shabiki mkubwa wa Mikiki Mikiki, tafadhali usiwe na wasiwasi.
Okay, DJ, DJ, DJ. DJ, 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 DJ. Jamani, naomba tafadhali, naomba tuko wengi sana for the sake of my colleague in the industry.
Karimu Mandonga Mtu Kazi, nipo naye.
Jamani, naomba kando na security, kando na Kenya Professional Boxing Commission, kando na coach ambao ndio weighing officer, jamani, wengine tushuke ili tuwe na picha nzuri wakati.
Mashabiki ameshafika hapa katikati mwa jiji kuu la Nairobi, Kenya, barabara ya Tom Mboya, kwa ajili ya kumtupia jicho na kumuona live Karim Mandonga Mtu Kazi kabla hata kumuona siku ya pigano.
Naomba tafadhali kwa
Hawataki kuhadithiwa, hawataki kuambiwa ili kwenda kwendaje, hawataki kuambiwa kwamba labda alikuwa Kenya na hakumuona kwa macho yao yenyewe.
Kama unajua una kazi hapa, kama una kazi hapa, kanyaga chini. Tafadhali, kama una kazi hapa, kanyaga chini.
Alafu pale studio naomba mnipigie simu ndo angalau nijue kama niko angani ama nilishadondoka pasi na kujua.
Haya, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, at this particular moment,
Tafadhali pale studio, mwelekezi wangu Mark, fanya wangu wangu jamani.
I'd like to kindly request ndugu yetu, rafiki yetu, kijana kutoka Tanzania, Karim Said Mandonga.
Alafu Mtu Kazi akiwa anakuja ndo nasema naye. Ameshaitwa na jaajaa wakati wowote kutoka sasa kwenye jukwaa kuu Karim Mandonga. Kumbuka ni mwaka ambao una heka heka nyingi kabisa katika ulimwengu wa ndondi. Waandishi wa habari wamejaa hapa, wamejaa kabisa kufuatilia shughuli hii kwa karibu sana. Sio Mikiki Mikiki tu iko angani, wengine pia wanapambana juu chini kuhakikisha kwamba shughuli inakwenda sambamba, lakini Mikiki Mikiki ndio priority, tusidanganyane.
Tafadhali,
Ni kipindi ambacho hakina mshindani. Ndo raha.
handlers wa Mandonga,
Mark ndio mwelekezi wangu, asante. Mwenyezi Mungu akuweke simu nayo na hakika niko angani kabisa.
tafadhali.
Mandonga Mtu Kazi ndio huyo, mpiga picha wangu Shama anamuendea kabisa mahali anatokea, kisha amlete moja kwa moja kwenye jukwaa kuu. Karimu Mandonga Mtu Kazi na mambo yake, bendera ya taifa ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karim Mandonga ndio anapiga mambo yake taratibu kabisa, hana pressure, anajua fika amekuja Kenya kwa mbwembwe, ameingia Kenya kwa madoido aina yake, ameingia Kenya akijishasha kwa kiasi kikubwa. Karim Mandonga Mtu Kazi mwisho wa kuisha ameingia kwenye jukwaa kuu, na wakati wowote kutoka sasa nitakuwa nasema naye live ndani ya Mikiki Mikiki kabla hata apimwe uzani. Mtu Kazi mwenyewe ndio huyo. Ndora.
Hapa nje. Basi huyo ni Karim Said Mandonga ambaye ameweza kucheza mechi tatu za kulipwa, amepoteza mechi tatu, amecheza mechi saba kumradhi, amepoteza tatu, moja kwa KO na amepiga sare moja.
Karim Mandonga sasa namuwai moja kwa moja ndani ya Mikiki Mikiki. Mtu kazi mwanzo, karibu sana Nairobi.
Bwana, asante sana. Nashukuru Mandonga Mtu Kazi. Nimekanyaga Nairobi. Ndoto yangu ilikuwa haijakamilika. Sasa imekamilika. Mandonga Mtu Kazi, niko ndani ya Nairobi. Oya Tanzania oya, Kenya oya. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi.
Kwa hiyo kesho unamfanyia nini Daniel Wanyonyi?
Nilipokuja kikazi mzee, hamna kupoa. Nimekuja na ngumi ya Sugunyo, na Sugunyo lazima imuhusu tu. Hii ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Wanyonyi sio Wanyonyi tena, Wanyonyo ambao nimepewa jina lazima waelewe na lazima watambue Mandonga Mtu Kazi wa aina gani. Wa Kenya oya, Mandonga oya, Tanzania oya.
Mtu kazi mwanzo, umepigana mapigano mangapi na umeshinda mangapi?
E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimecheza fight 7, suluhu 1, 3 nimeshinda, 3 nimepoteza.
Ulianzaanzaje ndondi Karim Mandonga? Wakenya wanataka kujua ulianzia wapi, lini?
E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeanza ndondi katika wakati mzuri, wakati wa kurelax, na nimeanza ndondi sio muda mrefu sana wa kutisha, lakini brand yangu imekuwa kubwa, mabondia wote hao wenye rekodi zao kwangu sawa na vija kazi.
Hivi unavyojipigia debe Karim Mandonga ni sawa na ulingoni ama kuna utofauti?
E bwana, Mandonga mtu kazi, mtu wa maneno, Mandonga anajua ngumi. Yaani Mandonga ni kazi yake ngumi. Yaani Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo kuhusu boxing, yani hapa ni homeboy, Mandonga mtu kazi.
Hali ya ndondi imekuwaje kule Tanzania ukilinganisha na Kenya, Mandonga?
E bwana, nimesikia raha sana kama hivi naona wadau wa Kenya, Mandonga mtu kazi, nimekanyaga Kenya, hakuna kutia huruma, ni kazi kazi, Mandonga mtu kazi.
Mandonga aliwahi kuwa makanga ama utingo? Kuna fununu.
Yaani nishapambana sana na life, nishatafuta sana maisha. Sasa nilokobakia ni kusafisha njia tu. Yaani kumpiga Wanyonyo na kumaliza shughuli. Hamna cha Wanyonyi wala cha nani. Nikipigwa kiko pale pale. Hataki anapigwa, anataka anapigwa.
Haya, asante sana.
Ngumi aina gani ile?
Hii ngumi inaitwa Sugunyo.
Sugunyo ndo nini manake?
Hii Sugunyo ngumi imezaliwa Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Kati ya mabomu ndio imelipuka ngumi inaitwa Sugunyo.
Kwa hiyo namlipukia Wanyonyi.
E bwana, ni hatari. Akipigwa kwenye bega ana paralyze, akipigwa kwenye tumbo kama hajavaa pampers anaharibu hali ya hewa.
Haya.
Samia Suluhu Hassan unamwambiaje?
E bwana, nashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Namshukuru sana. Namshukuru Rais wa Kenya alionipokea. Nashukuru sana Mandonga Mtu Kazi, asanteni sana.
Haya, asanteni sana.
Mandonga Mtu Kazi ndio huyo, nimekwisha kusema naye live ndani ya Mikiki Mikiki siku hii ya Ijumaa, na sasa anakwenda kupimwa uzito wake yeye sambamba na mshindani wake wa karibu sana ambaye ni Daniel Wanyonyi, ambaye ndio atakuja kufanya mambo yake hapa.
Mabibi na bwana, ni wakati wa kuweza atoe viatu.
Lazima watoe viatu. Ule kupimwa uzani hauhitaji uwe na kilo ama gramu yoyote ambayo iko kwa mwili. Yaani ni sawia na kukaa uchi, lakini sio uchi, unabakia na nguo kiasi chake, nguo nyepesi, kuhakikisha kwamba uzani wako unakuona kwenda sambamba.
Haya, basi mzani wa kwanza ni uzani wa Karim Mandonga ambaye
Wacha tuangalie
ako na 83.5 kilograms. 83.5 kilograms Karim Said Mandonga.
kilo 83.5 zake Karim Mtu Kazi Mandonga, kifua kimejaa tele.
Toa hapa, mweke kando, mweke kando. Basi Mkenya kwa sasa, Mkenya kwa sasa.
Kenya anakuja mshindani wake wa karibu Daniel Wanyonyi.
Daniel Changoli.
Mbuka Wanyonyi pia ni mfanyi biashara katika soko kubwa la Gikomba, anauza nguo.
Daniel Changoli yeye ana uzani
Ni moja kati ya watu ambao wanajitafutia. Kama hayuko kwenye ulingo kupigana, yuko kwenye biashara yake kuhakikisha kila kitu kinakwenda sambamba, ndio jamii yake ipate lishe, jamii yake iweze kupata kuishi katika hali ambayo si ya kubahatisha hata kidogo. Jamani,
Baba, hivyo hivyo. Asante. Haya, hapa sasa. Hapa sasa. Hapa sasa. Hapa sasa. Hapa sasa. Pata chimbika. Hapa sasa. Hapa sasa. La haula wala quwata. Hapa sasa. Hapa sasa. Hapa. Wanyonyi na Mandonga. Mambo mazito. Mimi nakwambia kutachimbika kesho. Kutachimbika. Asante sana Wanyonyi, pole sana. Alafu tukimaliza Tunaenda pale kupimwa.
Ndo hao wametishana kutishana kabisa, kuoneshana ubabe na umahiri wa hali ya juu, kuhakikisha kila kitu kiukweli kiko kwenye ubora wake.
Haya, boxers from Mauritius,
Bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio iko hapa.
be ready for your way in.
Sasa inakuwa ni Tanzania dhidi ya Kenya, Tanzania dhidi ya Kenya kindondi.
DJ.
Ndo raha kweli kweli. Yaani hapa ni kama Tanzania inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, wakati Kenya inaongozwa na Rais William Samoei Ruto. Pigano kubwa kabisa tena la aina yake ambalo litakuwa linapigwa rasmi hapo kesho katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa KICC, siku ambayo inasubiriwa kwa hamu na gamu na mashabiki kutoka kote, pembe zote, kona zote za Jamhuri ya Kenya sambamba na Tanzania, kwa ajili kubwa ya kufuata kwa karibu pigano hilo la kufa mtu ambalo linasubiriwa 100% kabisa na wananchi na mashabiki kutoka maeneo tofauti ya Jamhuri.
Haya, DJ, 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 DJ. Particular moment, ladies and gentlemen, tafadhali wenzetu kutoka Mauritius, lugha kidogo itabidi tuwapatie lugha ambayo wanaelewa, basi mtaniwia radhi, changanya changanya lugha za Mauritius.
Sasa pia katika ligi kuu ya kandanda ya England, nataka nikupeleke nje kidogo alafu nitakurudisha.
Super heavyweight Adel
Jana usiku Chelsea inaendelea kuandikisha matokeo ambayo hayaridhishi kabisa.
versus Hussein
Chelsea iliweza kufungwa mabao yakiwa ni 2-1 na klabu ya Fulham. Mwanzo mwelekezi wangu Mark, fanya mambo yako yaweke mabao angani.
Haya, mabibi na mabwana, okay guys. Jean Collins 62.4 kilogram.
Ndo mikiki mikiki mubashara kutoka hapa maeneo ya barabara ya Tom Mboya, siku hii ambayo kiukweli tayari tumeisha kufanya mengi kutoka majira ya saa 6 dhuhuri, piga piga za hapa na pale, mikiki mikiki.
Jean Collins kutoka Mauritius ana uzani wa kilogram 64.5. The next is David Omolo from Kenya.
Ndo mwanzo tu mkoko na alika maua mwaka 2023 tutakuwa unapata mambo mengi, mambo ambayo ni mubashara, mambo ambayo ni live kabisa.
David David Omolo from Kenya.
Alafu kumbuka ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani itaingia raundi yake ya 9 ikiwa ni weekend hii kuanzia rasmi hapo kesho, na mechi kubwa ambayo inasubiriwa kwa hamu na gamu ni mechi kati ya maafande wote wawili.
David Omolo ana uzani wa kilogram 62.1, 62.1 kilograms. Hapo sasa, hapo sasa, asante.
Hawa ni mabingwa mara 4 wa ligi kuu ya mpira miguu hapa nyumbani, Ulinzi Stars wakiwa chini ya mwalimu wao mkuu ambaye ni Beni Mwalala.
Sura mbaya, roho safi. Asante. The next, ladies and gentlemen, is heavyweight 4 rounds.
Beni Mwalala ameandikisha historia kubwa ya kunoa timu kadhaa hapa nyumbani. Alikuwa anapania mambo makuu katika msimu ulioendeshwa na Caretaker Committee.
Kennedy St. Pierre versus Yannick Mandu Katuta.
Alikuwa anataka kuendea taji Beni Mwalala akiwa na Kakamega Homeboys wakati ule, lakini mambo hayakwenda sambamba kabisa.
Yannick Pierre from Mauritius taking on Yannick Mandu Katuta.
Amekwenda Bandari, mara hii anapania mambo makuu kuwaletea taji la 5 wanajeshi ambao watashuka katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani kesho Jumamosi alasiri kukipiga dhidi ya timu ya Kenya Police. Kenya Police bado ni wachanga sana katika ligi kuu, kuasisiwa kwa mwaka 2014.
Ladies and gentlemen, Yannick Monsieur,
Mara hii wanapania kuendea taji la kwanza kabisa katika historia na wanatiwa makali na kocha ambaye ni mstaarabu, nimetoka kusema naye awali mapema alfajiri akiwa katika mazoezi, Francis Baraza.
bienvenue.
Aliwahi kuhudumu kama naibu kocha wa Tusker FC, mabingwa mara 12, na kiukweli tu pia ametoka kule maeneo ya Tanzania, Kagera Sugar sambamba na klabu ya Biashara United.
101.7. 101.7 kilograms.
Alishinda taji akiwa na timu ya Sony Sugar mwaka 2006 akiwa kocha mkuu baada ya awali kushinda taji la ligi kuu ya kandanda ya Kenya, mwisho AFC Leopards ikifanya kweli mwaka 1998.
Ladies and gentlemen, the next is featherweight 4 rounds. Louis Reddy Belema versus Albert
Miaka zaidi ya 20 imechanika, Ingwe haijaliona taji, na mara hii mambo magumu kabisa.
Kimario from Kenya.
Hali yao nafasi ya 10, hawana chao msimu huu, na timu ambayo aliwahi kuitengeza yule kocha wao Osems, timu ambayo ilitesa sana katika msimu wa kiateka.
Louis Reddy Belema from Mauritius taking on Albert Kimario from Kenya.
Mara hii sio ile timu, lakini mara hii tena wanapania angalau kuyaboresha matokeo yao wasije wakashuka daraja labda, na hata kupigania kumaliza ndani ya timu zikiwa ni 10 bora msimu utakapotamatika wa ligi kuu ya mpira miguu hapa nyumbani.
Albert, 56.2 kilograms.
Mechi ya mafande, mechi kubwa kesho, kwa hiyo tusubiri tuone itakuwa kwaje.
56.2 kilograms.
Sawa na debi ambayo ni ya mashemeji kati ya Kogalo na Ingwe.
That is Louis Reddy Belema from Mauritius taking on Albert Kimario from Kenya.
Yosha Makori na Sepangani na kuibia siri kwamba katika maisha ni muhimu kuishi kama Karimu Mandonga Mtu Kazi.
Mabibi na mabwana, Mkenya mwenzetu Albert Kimario wanakabiliana na Louis Reddy Belema kutoka Mauritius.
Karimu Mandonga Mtu Kazi huwa anajipigia debe. Unangoja nani wewe aje kupigia debe? Unajipigia debe mwenyewe jamani, ndio inakuwa raha starehe. Jipende wewe kabla upendwe. Mimi na wewe tena kutiana kwenye mboni itakuwa ni baadaye baadaye.
Albert Kimario na uzani 55.
Kwa sasa, kwa heri ya kuonana.